Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimia ndugu mtazamaji kupitia jina la Yesu mwana wa Mungu ali hai. Kwa majina ninaitwa Mchungaji Joshua Mabindo. Basi nichukue nafasi hii ndugu mtazamaji kukukaribisha tena kwa siku nyingine tena kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu. Karibu sana mama unayenitazama, karibu sana baba unayenitazama, karibu sana binti unayenitazama. Ninaamini utabarikiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Basi hebu acha niombe kwa ajili ya neno la Mungu. Baba, katika jina la Yesu mwana wa Mungu ali hai, ninakushukuru Mungu tena kwa ajili ya siku nyingine tena ambayo umetujalia. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya huyu mama, ninakushukuru Mungu kwa ajili ya huyu baba, ninakushukuru Mungu kwa ajili ya kijana. Baba, siku ya leo tuko hapa kuyasikia maneno yako. Karibu Mungu, nitumie leo kama upendavyo wewe. Ninasema kinyume na kila nguvu zote za yule adui juu ya kipindi hiki. Neno lako Mungu likaniponye mimi, likamponye huyu mtazamaji. Baba, nimeomba haya na nimeamini kabisa kupitia jina la Yesu mwana wa Mungu ali hai. Wote tuseme amen. Kuna somo ambalo tumejifunza, tulianza kujifunza. Somo linasema ya kwamba kumtumikia Mungu ni zaidi ya kuombewa. Kumtumikia Mungu ni zaidi ya kuombewa. Acha leo niendelee kidogo, ninaamini utabarikiwa katika jina la Yesu. Kumtumikia Mungu ni zaidi ya kuombewa. Nilisema ya kwamba sasa hivi kuna kundi kubwa la watu ambao wanaokimbilia kwenda kuombewa tu kuliko kumtumikia Mungu. Na hawa watu wamezunguka kila sehemu wakitafuta uponyaji kwa njia ya kuombewa. Lakini siku ya leo Mungu amekuja na jibu lako. Yamkini umezunguka muda mrefu, umeenda mikoa na mikoa hujapona, umeenda nchi mbalimbali lakini shida haijaondoka. Nikuombe nisikilize kwa makini. Siku ya leo Mungu amekuletea jibu lako. Jibu hilo ni kumtumikia Mungu. Narudia, nasema hivi, jibu hilo ambalo Mungu amekuletea leo ni kumtumikia Mungu. Yamkini umezunguka sehemu mbalimbali na hujapata majibu. Acha nikwambie siku ya leo liko jibu moja tu. Nasema hivi, liko jibu moja tu, kumtumikia Mungu. Simaanishi ya kwamba kuombewa ni kubaya, hapana, usinielewe vibaya. Nasema hivi, kuombewa ni kuzuri, lakini kumtumikia Mungu ni kuzuri zaidi. Wapendwa, kuna watu wengi kwa sasa wamezunguka kila mahali, wametembea kila mahali, lakini shida zao hazijaondoka. Nisikilize kwa makini, nisikilize kwa makini. Kitu anachosubiri Mungu ufanye wewe ni kumtumikia Mungu. Wapendwa, kama una kansa, kama una ugonjwa umekutesa muda mrefu, nikwambie, wajibika kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Kama unataka hiyo shida yako iondoke, kama unataka huo ugonjwa uondoke, ni kusimu ndugu yangu mtazamaji, wewe mtumikie Mungu tu, fanya kazi ya Mungu. Wapendwa, tulisoma kwenye kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 23 na ule mstari wa 25 na wa 26, neno la Mungu linasema ya kwamba nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, nami nitakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitawaondolea ugonjwa kati yenu. Kumbe kinachoondoa ugonjwa sio kuombewa tu. Nasema hivi, kitakachoondoa ugonjwa kwako sio kwenda kuombewa tu, ni kuwajibika, ni kumtumikia Mungu kwa bidii na kwa kujituma.
Nakwambia hivi, huo ugonjwa uliokutesa miaka na miaka utaondoka. Nikutia moyo ndugu mtazamaji, wajibika kwa ajili ya Mungu, pambana kwa ajili ya kazi ya Mungu. Nimesema hivi, Mchungaji Joshua Mabindo amekuletea dawa. Dawa hiyo sio kuombewa tu, dawa hiyo ni kumtumikia Mungu, ni kuwajibika kwa ajili ya kazi ya Mungu. Wamtumikie Mungu tu, usikimbilie kimbilie kwenda kuombewa. Nasema hivi, kazana kwa ajili ya kazi ya Mungu. Majibu yako ni miaka mingapi tangu uanze kuzunguka kuombewa? Ni miaka, wewe ni shahidi, tangu uanze kuzunguka mikoa na mikoa, mataifa na mataifa, lakini shida yako haijaondoka. Kwa nini? Kwa nini haijaondoka? Nakwambia hivi, dawa moja tu ni kumtumikia Mungu. Ukimtumikia Mungu, huo ugonjwa utaondoka wenyewe. Nakwambia kweli. Mimi nakwambia kweli. Unajua nilisema kwamba kanisa la leo tumekariri. Sasa imefika wakati tuache sasa Roho Mtakatifu atende kazi ndani yetu. Tusikariri tu. Sio kwamba nakuambia kuombea ni kubaya, hapana, simaanishi hivyo. Kuombea ni kuzuri. Hata mimi pia niliombewa. Lakini kumtumikia Mungu ni kuzuri zaidi hata kuombewa. Nikwambie, ukimtumikia Mungu huo ugonjwa utaondoka wenyewe. Hata usipoombewa na mchungaji wako, hata pastor wako asipokuombea. Mtu mmoja nikakuta naye sehemu fulani, akanifuata akaniambia, mchungaji, na shida moja mbili tatu, niombee, ugonjwa huu unanitesa. Roho Mungu ananiambia, mtu huyu mwambie hivi, atakaponitumikia mimi huo ugonjwa utaondoka. Sikumwombea, nikamwambia mama, sikiliza, ulichopungukiwa ni utumishi. Anza kuwajibika kwa ajili ya kazi ya Mungu. Jitoe kanisani. Muda mwingine beba mfagio, nenda kanisani, kafagie kanisa, kafagie. Ukifanya hivyo, hata mimi nisipokuombea, utumishi unaofanya ni dawa. Watu wengi hawajui. Nasema hivi, utumishi ulionao wewe unaofanya kwa Mungu, hiyo ni dawa kubwa kuliko maombi. Hii siri watu wengi hawajui. Lakini Roho Mungu anakufunulia leo. Utumishi ni dawa nzuri kuliko kuombewa. Fungua macho yako ya rohoni, mwambie Mungu nisaidie. Wajibika. Usipowajibika hauwezi kupata shida yako. Utazunguka mno, utaenda mikoa na mikoa, shida itaondoka. Nakwambia mwana wa Mungu hivi, shida yako itaondoka, ugonjwa huu utapona pale ambapo utakapomtumikia Mungu. Nakwambia watu wengi wanakuja kanisani na magonjwa na wanarudi nyumbani na magonjwa kwa sababu hawa watu hawamtumikii Mungu. Anakuja Jumapili kanisani, akimaliza huyo nyumbani, hana muda kuwajibika, labda leo nikafagia kiwanja cha kanisani, nikapange viti, hana muda huo. Mtu wa namna hiyo hawezi akapokea matokeo kutoka kwa Mungu. Kazi ya kumtumikia Mungu sio wachungaji tu, sio wainjilisti, hapana, ni ya wote. Ukilitambua ya kwamba umeokoka, umemwamini Mungu, tambua ya kwamba wewe ni mtumishi. Mtumishi kazi yake kubwa ni kutenda kazi, sio kukaa. Kama ukikaa huwezi ukapona. Kama ni mlokole na umekaa tu, ni mlokole kule Jumapili tu kanisa unakaa, ibada kisha unaondoka, Hey, watu ukabarikiwa, utaombewa mno na mchungaji wako. Nasema hivi, mchungaji wako atakuombea mno kama usipofungua ufahamu wako ukatambua ya kwamba kumtumikia Mungu ni zaidi ya kuombewa na kuombea Mungu akusaidie. Nakwambia kweli, mchungaji Pastor, mchungaji Joshua, nakwambia kweli, mchungaji Mabindo, nakwambia kweli leo, usipoligundua hilo ya kwamba kumtumikia Mungu ni zaidi ya maombi, ni zaidi ya kuombewa, utachelewa. Na wengi wamechelewa. Mimi nasema tu kweli. Nakwambia tu kweli, wengi wamechelewa kwa sababu ya namna hiyo, kuombewa ombewa tu. Yaani yeye hajishughulishi na kazi yote ya Mungu, kazi yake ni kuombewa tu, kuombewa tu. Hapana. Wajibika kwa ajili ya kazi ya Mungu. Mungu amekupa kitengo gani? Kila mtu apewa huduma. Wengine ni kufagia, wengine ni kudeki chooni, wengine ni kupamba madhabahuni. Wewe unafanya kazi ipi? Nasema unafanya kazi ipi? Umehangaika muda mrefu, unazunguka mikoa na mikoa, unatafuta manabii wa kuombea, wakutabirie. Sikiliza nikwambie, achana na hiyo imani, kaa katika neno, mtumikie Mungu, kaa tulia kwa mchungaji wako. Wewe wajibika tu, huo ugonjwa utaondoka, hiyo kansa inaondoka. Nasema hivi, hiyo kansa itaondoka. Usipolijua hilo utachelewa. Utumishi ni kufanya kazi, ni kuwajibika, sio kukaa. Weka bidii kwa ajili ya Mungu, kansa itaondoka, huo uvimbe utaondoka. Nakwambia kweli, hata usipoombewa, hata usipowekea mikono, kumtumikia Mungu ni zaidi ya vyote. Hiyo ndio kazi kubwa ambayo tumeachiwa kanisa, kuwajibika, kuwahubiri watu, kufanya kazi ya Mungu. Tusipofanya hivyo, hatuwezi tukapata matokeo. Nikutie moyo ndugu yangu mtazamaji, wajibika kwa ajili ya Kristo, pambana kwa ajili ya Kristo, jitoe, mwili wako uwe sadaka. Biblia inasema miili yetu ni sadaka iliyo hai. Je, mwili wako ni sadaka iliyo hai? Nasema hivi, mwili wako ni sadaka iliyo hai. Jitoe mwili wako iwe sadaka iliyo hai ya kumpendeza Mungu. Ukiwa mtu wa namna hiyo, ndugu yangu, hautateseka, hautahangaika. Mungu akubariki sana. Ni hicho tu ambacho Mungu amenipea nikwambie leo. Ninaamini umebarikiwa kwa jina la Yesu. Basi hebu acha nikuombee. Acha niombe kwa ajili yako. Mungu akusaidie ufanye kazi ya Mungu, uwajibike kwa ajili ya kazi ya Mungu. Basi acha niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu, yuko mtu mmoja siku ya leo hapa amelisikia neno siku ya leo. Baba, neno lako lina nguvu, na kuomba ponya maisha yake huyu mama, weka kiu ndani yake ya kutumika. Yamkini amejisahau kukutumikia, alianza kwa bidii, lakini leo hii amepoa. Yesu, weka roho ya uamsho ndani yake, na panda roho ya uamsho ndani yako. Bwana akupe neema kutumika. Bwana akupe kiu ya kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kumtumikia Mungu ni zaidi ya kuombewa. Baba, nakuomba simama kwa ajili ya huyu mama, simama kwa ajili ya baba, ukimtetea kwa mambo yote katika jina la Yesu Kristo. Wengine wadhaifu, wagonjwa, nalituma neno kwako sasa hivi. Roho za mateso, ewe kansa, sikiliza, toka, mwachie mama leo. Kila roho wa kansa toka kwa jina la Yesu. Natamka uzima ndani yako, natamka uponyaji ndani yako. Bwana kuponye kuanzia sasa. Na kutamkie mama ambaye umeteseka muda mrefu, tumbo lako limefungwa na hupati uzao, na kutamkia leo Mungu anatengeneza tumbo lako sasa. Nasema hilo tumbo Mungu analitengeneza. Tumbo lako linatengenezwa leo. Toka, achia tumbo lake. Ewe roho chafu uliyekalia tumbo la huyu mama, toka kwa jina la Yesu. Toka, achia tumbo lake. Toka, achia mwili wake. Natamka uzima kwa huyu baba. Mateso ya kila namna, ponya uti wa mgongo, ponya uti wa mgongo, ponya mikono, ponya miguu, ponya shingo. Natamka uzima ndani yako.
Bwana akuponye kuanzia sasa. Natamka uzima wewe ulioko kitandani na kutamkia leo, Bwana amekuinua kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu Kristo. Natamka uzima katika miguu yako. Bwana akuimarishe, Bwana akuponye, Bwana akuinue katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Amen. Bwana akubariki sana ndugu mtazamaji. Kama nilivyokuambia naitwa Pastor Joshua Mabindo. Nipo mkoa wa Pwani, wilaya ya Kibaha, kijiji cha Kwala. Basi watu wote mnakaribishwa katika kanisa la uponyaji. Tupo kitongoji cha Waya. Watu wote mnakaribishwa, watu wote nchi mbalimbali. Tunawapendeni wote, karibuni tena na tena. Na pia yako mafundisho mengi. Ukiingia huko kwenye mitandaoni huko utayakuta. Instagram yapo, YouTube ukiingia utapata mafundisho mengi. Pia nikuombe usisahau kusubscribe kwa ajili ya mafundisho mengi zaidi. Mungu akubariki sana ndugu mtazamaji. Bwana akubariki. Ninaamini kuna kitu ambacho umekipokea. Nilisema ya kwamba nina kitu kidogo tu, lakini hicho kitu kikija kwako ni kikubwa mno. Kwa namshukuru Mungu, siku ya leo hicho kitu umekisikia. Namtukuza Mungu kwa hilo. Bwana awabariki sana ndugu zanguni, ninawapendeni sana. Asante sana mama, asante baba, asante kijana unanitazama. Mungu awabariki wote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.